Ni hivyo sasa bro.
Na kwingineko, wakazi wa eneo la Mumias Mashariki wameshiriki maandamano kutetea uwepo wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge nchini, yaani NG-CDF. Wakazi hao wanasema hazina hiyo imekuwa yenye manufaa kwao na kuiondoa kutakuwa na madhara kwao. Mahakama juma jana ilitoa uamuzi kuwa hazina hiyo inakiuka sheria na kuwapa wabunge hadi Juni mwaka 2026 kukamilisha miradi walioanzisha chini ya hazina hiyo.
Hapa Mumias East tuko na vitu mingi ambayo CDF inafanya. Kama sisi bodaboda tunapata driving licenses kupitia CDF. Kama sisi bodaboda watoto wetu wanasomea basari kutoka pale CDF. Mimi nashangaa kama koti inaweza simama kitete ninasema kwamba CDF itolewe, tunarudi kwa yale maisha ya pale nyuma.
CDF huwa inasaidia mwananchi wa chini, kwa sababu CDF, kama sisi watu wakaaji wa Mumias East, CDF ni mahali ama hiyo ofisi ni mahali pa mbunge wetu ama ni nyumba yetu ya wananchi kufika mahali pale kuenda kufanya hapo mahitaji yetu, malalamishi yetu, kupata pasari, watoto wetu kusoma.
Kama ni shule kujengwa ni nini? Kama ni watoto kupata basari ni nini? Kama ni wanga kujengwa ni nini? Kama ni KMTC kujengwa ni nini?
Kama mimi nimemaliza shule long time ago, lakini juu sikuwa na njia ya kupata school fees kupitia hii CDF actually imenisaidia sana. Lakini CDF isitolewe jamani.
Haya.